Kuidhinisha gari hizo, vigelegele, shangwe, tafadhali tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ndio hizo gari hiyo ikiwa ni ya Kenya Power, hawa wanajulikana kama Nyikaland, ambao wataenda kutuletea stima ndani ya nyumba zetu. Vile vile China, hali kadhalika Jika ikiwa ni kampuni ya kutoka Japan, hao wote ndio wameweza kupewa contract. Naam, nitaomba sasa na Mheshimiwa Rais hivi sasa ataenda kuongelesha wananchi. Wananchi mupo? Muko tayari kumsikia Mheshimiwa Rais? Leo sisi ndio tumefikiwa watu Magongoni. Muko tayari kumsikia Mheshimiwa Rais? Leo ni siku yetu, kwa hivyo tumpatie nafasi murwa kabisa Mheshimiwa Rais aweze kutuongelesha. Atapanda juu ya gari, mtamuona. Tulieni kwanza, kuna taratibu Mheshimiwa Rais anazifanya kwa minajili ya sisi aweze kutuongelesha. Pia vile vile wameweza kuandamana naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, mtamuona siku ya leo. Pia vile vile mawaziri pamoja na gavana wetu wa Kilifi wameweza kufika wote hapa. Karibu Mheshimiwa Rais uongee na wananchi.
Aya, Kilifi hoye! Malindi hoye! Pwani, assalamu alaikum. We askari, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu. Wewe wale wananchi, najua viongozi wengi kupatikana area hii sio kazi rahisi. Ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi, kwanza haya vijana, mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kilifi na Malindi na Pwani siku ya leo. Na leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya area hii. Hatua ya kwanza ni kwa sababu hii pwani kwa mambo ya stima imebaki nyuma siku nyingi, na ndio leo mimi nimefika hapa ili kuondoa ubaguzi wa pale nyuma. Hii mradi tunaanzisha hapa leo, ile ya last mile, tumepatia watu wa Kilifi County shilingi bilioni 2 kuunganisha manyumba ya wananchi katika sehemu tofauti tofauti, manyumba 20,000. Tutaongeza mambo ya stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Mimi naelewa, nimeambiwa na huyu mjumbe wetu Mama Amina na nimeambiwa na MCA wenu kwamba hapa Masongaleni, sijui Sabaki, hii makona kona hapa bado iko giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema Principal Secretary wa mambo ya kawi ama stima yuko hapa. Vile wananchi wa hapa wamesema, mahali ambapo kuna giza tuweke stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Si mnajua mahali kuna giza shetani anakaa hapo. So tumekubaliana nyumba 20,000 mpya zinaunganishwa stima mwaka huu hapa Kilifi County. Mimi vile vile nimekuja kuanzisha hii substation.
Kwa sababu hata wale wako na stima makwao, stima inapotea kwa sababu stima is not stable. Lakini kwa sababu sasa tumeweka hii substation hapa, mambo ya stima itakuwa steady na itakuwa sawa sawa. Na mbali na hii substation, mnanielewa? Mbali na hii substation pia tunajenga transmission line ya kutoa stima kutoka Mariakani. Tunajenga substation pale Rabai, alafu tunajenga substation nyingine Bomani, na tunaweka transmission line ikuje mpaka ifike pale Kilifi, na itoke Kilifi ikuje Weru, na itoke Weru ifike mpaka hapa Malindi. Mnanielewa? Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 kutengeneza hiyo transmission line ambayo itatusaidia kuhakikisha ya kwamba mambo ya stima inafika hapa kwenu, na vile vile iwe ni stima ambayo inaweza kutumiwa na makampuni ambayo yanaendesha biashara sehemu hii, mahoteli na industrial facilities ambazo tuko nazo katika sehemu hii ya Kilifi. Ili kubadilisha Kilifi hii umeme, lazima tupange vile hawa vijana wa Kilifi watapata ajira. Na ajira inapatikana pale kwa mambo ya utalii. Muliniona juzi tukisema ya kwamba tunaongeza watalii wanaofika Kenya. Mwaka uliopita 2024 watalii waliongezeka kutoka milioni 2 mpaka milioni 2.4. Kwa mapenzi ya Mungu, tunataka mwaka huu wale watalii wanakuja Kenya wafike watalii milioni 3.5, tukielekea milioni 5 by 2027, 2028. Hawa watalii wanaokuja Kenya pia wanataka mahali pa kuishi. Tujenge hoteli, tuwe na wale ambao wanasaidia watalii, tuongeze vifaa ama tuongeze investment katika mambo ya mahoteli, na hiyo investment yote inahitaji umeme wa kutosha ili tuendeshe mahoteli na tuendeshe viwanda. Mnanielewa jameni? Ndio munaona tunapanga hivi. Mbali na kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi, vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha viwanda, mahoteli na vifaa zingine ambazo ni kiteka ama vitega uchumi wa sehemu hii ya pwani. Vijana mnanisikia? Tuko pamoja? Nataka nirudie. Hapa tunataka kuongeza investment katika hotel infrastructure. Ya pili, ile Dongo Kundu Special Economic Zone, Ijumaa hii tunaweka mkataba ya kupanua ndio tuweze kupata ajira zaidi na viwanda zaidi. Pia hapa Kilifi katika sehemu hii ya Vipingo tumetoa tena kama serikali leseni ingine ya Special Economic Zone ya Vipingo hapa, ndio vijana wa hapa Malindi pia wakati tunapanga hiyo Special Economic Zone tuweke viwanda pale, ndio vijana wa hapa pia wapate ajira, ndio tuweze kuendesha mambo yao mbele, watusaidie kujenga uchumi wa sehemu hii. Tunaelewana jameni? Vile vile niko hapa na waziri wa uchumi samawati Bwana Hassan Joho, na tumekubaliana na yeye, si ndio? Nataka mnisikize vizuri vijana, kwa sababu hii bahari ambayo tuko nayo hapa, hii bahari ni rasilimali kubwa sana. Tunaweza kutoa mali nyingi, tunaweza kutoa chakula ya kutosha, na tunaweza kuzalisha uchumi wa sehemu hii na kuongeza nafasi ya ajira ya sehemu hii kupitia kwa bahari la Hindi ambayo iko hapa Mombasa na Kilifi na hapa Pwani. Tunaelewana? Nyinyi mnajua saa hizi tunaendelea kujenga ile inaitwa fish landing site ya milioni 250 hapa Kilifi. Tunajenga ingine Mkowe, tunajenga ingine Kipini, tunajenga ingine Kidongo, tunajenga ingine kule Mwaepe, kwa sababu tumesema ya kwamba kwa mara ya kwanza tunataka kutumia bahari kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana wetu, Tuzalishe chakula ya kutosha na tusukume uchumi wa pwani kutumia rasilimali inayopatikana hapa baharini. Vijana, mnanielewa? Sikizeni my friends, hiyo fish landing sites ambayo tunajenga, hizo zote ni mahali ya nyinyi kwenda kupanga ajira, kuwafanya value addition, kufanya processing ya ile samaki tutawasaidia kutoa kule baharini. Jambo la pili, tumekwisha kubaliana pia ya kwamba tunawanunulia wale wavuvi wetu fish boats ambazo zinaenda kwa bahari siku 5, siku 7, siku 10, ndio watuletee samaki inayotoka mbali kule baharini. Tumeweka milioni 600 na tayari huyu Hassan Joho ananunua hizo boats, na tumekubaliana kabla ya June ziwe zimefika hapa, ndio vijana wa hapa waendeshe mambo ya uvuvi. Tuhakikishe ya kwamba uvuvi inatusaidia kusalisha uchumi wa sehemu hii, kupatia vijana wetu ajira na kutusaidia kuendesha uchumi wa sehemu hii ya pwani, Kilifi ikiwemo katikati yake. Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari bwana? Muko tayari? Munisikize vizuri. Sawa sawa. Vile vile nimeongea na huyu mama wenu anaitwa Amina Mnyazi. Huyu mama nimemwambia ya kwamba na tumekubaliana kwamba atajenga kila ward, anajenga ICT hub mahali akishakamilisha, na hiyo kujenga ICT hubs Mama Amina inachukua miezi 3 4, itakuwa tayari. Mimi pale nitakuja niweke stima, niweke internet, nilete kompyuta, niwete walimu. Hawa vijana mujipange na ajira ya digital jobs. Tunataka vijana 300 400 kwa kila ward wajipange na ajira ya digital jobs, kwa sababu tunaweka infrastructure na tumekubaliana na kampuni kubwa duniani kote ya kwamba hapa Kenya tuko na vijana wa bidii, tuko na vijana wenye ujuzi watakaoshiriki katika kazi ya internet ama kazi ya digital jobs, ndio tuzalishe nafasi za ajira, vijana wetu wapate kujisimamia, ndio Kenya iweze kwenda mbele, vijana wakichangia katika kusukuma msukumo wa taifa letu la Kenya kwenda mbele. Vijana muko? Mumenisikia my friends? Sasa wewe sikia bwana. Umesikia hapa pia leo hii mimi naenda kuanzisha hapa ile mradi wa mambo ya affordable housing. Hiyo affordable housing hapa Kilifi, awamu ya kwanza tunajenga nyumba 5,000 na tunahitaji vijana karibu 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Wale plumbers, electricians, wale wote ambao wanafanya surveyor, wale wengine wote, kina mama, wazee, kila mtu wajumuike katika kazi hiyo. Vijana muko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Muko tayari? Pale kwa housing kuna nafasi ya ajira. Pale kwa mambo ya fishing na mambo ya uvuvi kutapatikana ajira. Pale kwa fish landing sites kutapatikana ajira. Pale kwa special economic zone kutapatikana ajira. Pale kwa mambo ya ICT na digital jobs kutapatikana ajira. Lakini hiyo ajira haiwezi kuja kukutafuta nyumbani kwako. Lazima ujitume kutoka nyumbani uende utafutane na hiyo nafasi ya kupanga ajira na kuwa mmoja wao wa kufaidika na hiyo kazi. Vijana wa hapa mtajituma ama mtangojea manyumbani kwenu? Mtajituma? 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 Sikizeni my friends, msiniangushe. Msiniangushe. Ati mimi, sikizeni bwana. Ati sasa nimepanga kazi pale kwa affordable housing. Nimepanga kazi ingine pale kwa special economic zone. Nimepanga kazi ingine kule kwa mambo ya fish landing sites na mambo ya uvuvi na mambo ya fish boats. Nimepanga kazi ingine pale kwa mambo ya digital jobs na ICT hub. Alafu wewe unabaki tu kuzubaa. Si hapo utakuwa umeniangusha? Hapana, msiniangushe my friends. Sijui kama tunaelewana bwana. Si hata nyinyi mtafanya sehemu yenu. Mtajituma.
Na vile nimesema hapa sasa, wewe shikana na MCA wako, mjumbe wako, mwambie ICT iko wapi, ile maneno ya fishport iko wapi, ile maneno ingine iko wapi, ndio tutembee pamoja. Tunaelewana? Ndio nimefika hapa leo. Hii stima ndio itatusaidia, itatusaidia kwa special economic zone, itatusaidia pale kwa ICT hub, itatusaidia pale kwa fish landing site. Hiyo miradi yote ambayo nimesema inahitaji stima, na ndio sababu hiyo nimekujia hiyo stima leo kuwahakikishia ya kwamba mpango yetu na hawa viongozi wote, na tumekubaliana na Gideon Mung'aro gavana wenu, ya kwamba wakati tunazungusha stima pia tunaweka ile ambayo itatusaidia kwa mambo ya street lighting. Tuhakikishe ya kwamba mji huu wa Malindi na Kilifi na town zetu zingine zote zinapata umeme na tuko na mwangaza na mnaweza kuendesha ile inaitwa 24 hour economy, ndio muweze kusukuma mambo hii tukienda mbele. Watu wa Kilifi jameni, mnanielewa? Vile vile tunaunganisha sasa stima iende mpaka kule Galana Kulalu, kwa sababu hii pwani tunataka pia kuitumia kuwa gala la kitaifa kwa kuzalisha chakula ya kutosha kutoka hapa. Hapa Bura, mimi naenda kule kesho, kwa sababu hiyo Bura tuko na ekari karibu 70,000. Tunataka kuitumia kuzalisha mchele na kuzalisha chakula, kwa sababu mambo ya aibu ya njaa lazima tuiondoe katika taifa letu la Kenya. Wakenya kuvaa sufuria kwa kichwa ati kwa sababu hakuna chakula, hiyo ni maneno ya aibu. Kweli ama si kweli bana? Tunaelewana? Tunaelewana? So, na ndio sababu hiyo watu wa Malindi, watu wa Kilifi na watu wa Pwani, ndio sababu hiyo tumekubaliana tuwachane na siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila, tuwachane naye, tuungane, ndio tukabiliane na matatizo na changamoto ya taifa letu tukiwa sote pamoja. Na wauliza ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane jameni. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio munaona tunasimama hapa pamoja leo. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti wakati wa uchaguzi, lakini leo tunasimama pamoja kwa sababu ni ya muhimu kusimama pamoja ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa sote pamoja. Tuwe na nguvu ya kutosha kusukuma msukumo wa kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, kuzalisha ajira, kuunganisha stima, kujenga mabarabara, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Hiyo ndio ya muhimu kwetu sote kama viongozi. Na nawauliza jameni, tuungane. Watu wa Kilifi, mnakubali tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane, sio? Tutembee pamoja. Tutembee na huyu Mung'aro wenu huyu. Tutembee na Hassan Joho. Tutembee na huyu Amina Mnyazi. Na Matumbo je? Tutembee pamoja na hawa wangwana wote. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Sawa sawa. Mnasema tutembee pamoja na tujenge Kenya moja na tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu tukiwa sote pamoja. Sikizeni watu wa Kilifi na watu wa Pwani, pale nyuma mulijihisi ya kwamba mulisahaulika, ati mulibaguliwa, mukawachwa nyuma. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nataka niwahakikishie hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena. Tutatembea pamoja ili tuhakikishe ya kwamba Pwani, Kilifi haibaki nyuma. Mnanisikia jameni? Mimi nasema hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena. Na hata mkitamani kubaki nyuma, hatutawaruhusu mubaki nyuma. Tutawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala, kwani nyinyi mmependa kutaka kubaki nyuma siku zote? Eh? Mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mimi nataka niwaambie, sikizeni vizuri. Safari hii, mupende msipende, hatuwezi kuwaruhusu mubaki nyuma tena. Sote tunatembea kwa pamoja, Ndio tujenge Kenya ambayo sote tutajivunia. So watu wa Kilifi, mimi nataka niseme asante sana. Bado niko na shughuli mingi. Nataka kwenda kuanzisha mambo ya affordable housing leo. Nataka niende pia nianzishe barabara, kwa sababu barabara ni ya muhimu katika pwani hii. Wakati tunajenga stima Kenya, tunajenga hii pwani yenu. Wakati tunaunganisha mambo ya affordable housing, vile vile inaendelea hapa. Wakati tunajenga barabara, hivyo hivyo lazima iendelee hapa, ndio tuwe na usawa, Kenya iweze kwenda mbele kwa pamoja. So asanteni sana, tuko na viongozi wengi. Sawa. Mimi kwanza nataka nimuulize ndugu yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro aweze kutusalimia. Wapi nduru ya gavana?
Haya, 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 Kilifi hoye! Sabaki hoye! Haya, tusalimiane kwa hewa watu wa Sabaki, Malindi, Kilifi. Asanteni. Basi Mheshimiwa Rais, wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Kilifi nikukaribishe hapa Sabaki kufungua mradi huu muhimu ambao umefungua hivi leo. Watu wa Kilifi, Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, hii Kilifi County ndio kaunti moja katika Kenya, ukiuliza PS wa stima atakwambia ndio kaunti ambayo inakuwa kwa haraka zaidi, inahitaji power kushinda kaunti nyingi za Kenya. Kwa hivyo kufungua mradi huu leo hapa na kuona pale kwa Rahamani, Mheshimiwa Rais, kwamba hivi karibuni pia Chakama itawetwa solar grid, Bombi, Kirepwe na huku kwengine, ni kuonyesha kwamba Kilifi itaenda mbele na maendeleo kwa sababu itakuwa na stima. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, hapa Sabaki hiyo Milalani, Moi, Mshongole nini inaitwaje pale Maboromokoni, ADC na veterinary, kote kuna tabu ya stima Mheshimiwa Rais. Ya pili Mheshimiwa Rais, tukimaliza hiyo, hapa Sabaki tuko na mashamba kadhaa ambayo yameisha lease. Zamani yalikuwa ya watu binafsi, na sisi kama kaunti, Mheshimiwa Rais, hatutaki kurenew hizi mashamba, tunataka zirudi kwa wananchi ili wananchi wapewe hati miliki. Shamba ingine Mheshimiwa Rais, ambayo mimi na wewe ni dakika mbili tu kuitatua, ni shamba ya holding ground ambayo inaitwa veterinary, ndio nasikia kunaitwa Moi. Hapa mahali wananchi walipewa title deed 200 in 2002, lakini saa hii hiyo shamba iko na watu ya zaidi ya 20,000 na sisi tumeamua, ilikuwa mahali ya kuweka ng'ombe zikachinjwe. Sasa hii tunahamisha kituo cha kuchinja ng'ombe pale Malindi, napeleka aidha barabara ya Salagate ama hapa Bomani hapo juu hapa Magarini. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wale raia wako pale wawe regularized, wapewe title hati miliki ili hao pia wawe Wakenya halisi. Pale baharini kuna ploti ambayo ilifanywa hivi juzi juzi, ni PS2. Kamati hapa ilifanya wakamaliza kazi yao, ni PS amalize, ukuje utupatie title deed. Airport rais anajua na kazi yake inaendelea, hiyo hata sitaki kuitaja leo. Madini hapa baharini kuna titanium, Your Excellency, na hii ni kazi ya Hassan Ali Joho, CS wetu wa mining na blue economy. Nikirudi kwa mambo ya uvuvi, Mheshimiwa Rais, ADC ndio hiyo nimesema iko karibu ku expire. Anajua rais ndio mojawapo. Haya, hiyo mtangoja. Haya, haya, nyamazeni sasa msikize, sijamaliza kuongea. ADC ni katika yale mashamba ambayo nimeambia rais yako karibu kumalizika lease, na nikiamanisha mashamba yote moja ni ADC. Hiyo lease ikiisha, rais atatuambia size gani wanataka kuachia ng'ombe wasa kama bado wanafuga na ni gani atapatia sisi watu wa Sabaki, si ndio? Hiyo ataenda akae atujibizane, nitakuja tuambie baadaye. Ile mambo nataka kusema ingine ni hii, Mheshimiwa Rais. Hapa pia kuna madini ya titanium hapa Sabaki. Nafikiri watu wameenda kwa ofisi ya Waziri Joho na wanaendelesha hiyo mambo ya titanium hapa.
Na utaweka bidii. Mambo ya chumvi tunajua mambo yake, rais anajua. Tuna mambo ya Warma na wengine tunafuatilia. Haya, kidogo vijana. Haya, nyamazeni, nyamazeni tu. Sikizeni kwanza. Mambo ya Mheshimiwa Rais, mambo ya uvuvi. Mwaka jana tulipeana boti zaidi ya boti 70. Kama ulivyosema leo, na ukienda leo utaona wavuvi vile wanafanya Mheshimiwa Rais. Leo tunajua ule mradi ambao Waziri Joho, ile ya maboti makubwa, nafikiri Kilifi itapata 5 zile za kwenda deep sea fishing. Vile vile mwaka huu kupitia Benki ya Dunia, serikali yako na kaunti ya Kilifi, tutapeana boti zingine 90 zile ndogo za kuvua hapa karibu. Kwa hivyo sisi kama kaunti, Mheshimiwa Rais, ukiona hata juzi serikali yako iliorodhesha kwamba kaunti ya Kilifi kwa sasa ndio kaunti inatakikana sana na wawekezaji wawekeze hapa. Kwa hivyo naomba watu wa Kilifi sote tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono rais na hii miradi na serikali ya kaunti, ili tuhakikishe Kilifi yetu inaenda mbele, ili vijana wapate kazi kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Na kwa sababu kuna viongozi wengi, sitaki kuchukua nafasi zaidi ya hiyo, watu wa Sabaki. Nawapenda sana, Mungu awalinde, Mungu awaweke. Tutaonana hivi karibuni tena. Watarudishe kwa rais. Asanteni.
Si huyo gavana wetu ameongea vizuri? Amesema mambo mawili ya muhimu. Amesema mambo ya ardhi na mambo ya chumvi hapa. Kwa maneno ya chumvi, haya mambo tayari yako katika ofisi zetu, na tumesema ya kwamba wale wanataka kufunga hiyo kampuni ya chumvi tutawakataza, na ile matatizo iko kati ya hiyo kampuni na watu wa KRA, mimi nitazitatua, ndio hiyo kampuni iweze kuendelea mbele na kuajiri vijana wa hapa Malindi. Jambo la pili, tulikwisha kubaliana ya kwamba mambo ya ardhi hapa Pwani ni mambo ambayo yamekuwa sumbua miaka nyingi. Wale ambao wanaitwa absentee landlords, wale ambao wanaishi ama wako na title deeds mahali ambapo wananchi wengi wanaishi, tumekwisha kubaliana na tayari kama serikali tumetoa pesa na tumekubaliana na hawa viongozi wenu, gavana wenu wa hapa, spika wetu Bwana Kingi, Mheshimiwa Hassan Joho, waziri yuko hapa, Waziri Mvurya, tumekubaliana watashirikiana ndio tuweze kupata priority list ya vile wananchi tutawaweka na kuwaondoa katika mambo ya uskwota. Na ninataka niwaeleze shida ya maskwota pwani hii ndio kazi yetu serikali hii. Lazima tutatue shida ya maskwota katika pwani hii. Mimi mwenyewe nilitangaza ya kwamba the land question is going to be sorted out by this administration because we have the land answer. Na answer ya mambo ya maskwota ni wapimiwe ardhi yao, tuondoe absentee landlords na tuwapatie mashamba haya muweze kuishi na muweze kupanga mambo yenu tukisonga mbele. Kwa hivyo we are aware kama ni land ya ADC hapa, kama ni mashamba yale mengine yote mmesema baharini hapa, hiyo ni kazi yote tumeshapanga na tuko pamoja na hawa viongozi na tumeelewana. Niko na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Yangu ni kusisitiza yale yameongewa na rais wetu. Kwanza, serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba watu wa Kilifi, watu wa Pwani wamenufaika na biashara ya uvuvi, na mmesikia vile rais amesema vile tutainua uvuvi ili wavuvi wetu wapate pesa zaidi katika mifuko yao. Jambo la pili ni mambo ya kilimo ambayo Mheshimiwa Rais ameongea ya kwamba kilimo ni muhimu, na ndiposa serikali inataka kuinua ile Kulalu Galana Ranch pale kwa kilimo, na pale irrigation ya Bura, kuhakikisha kwamba tumeongeza mazao ya kilimo na chakula ili nchi yetu isipate njaa. Jambo la tatu ni kutafutia vijana kazi, na umesikia Rais amesema ya kwamba kuna kazi ambazo tunatafuta humu nchini kupitia mbinu mbalimbali. Kuna kazi mbalimbali tunatafuta nje ya nchi, kuna kazi tunatafuta katika mitandao, kuhakikishia ya kwamba vijana, wamama na watu wote ambao wanataka kufanya kazi wako na nafasi ya ajira katika nchi yetu. Jambo la mwisho ambayo Mheshimiwa Rais amegusia ni maneno ya Umoja wa Taifa, na amesema ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo baada ya uchaguzi, tuachane na siasa na mapingamizi mengi, tuanze kufanya kazi pamoja. Wakati wa uchaguzi ukifika, watu watachukua mirengo yao, na ndio umeona wameungana na aliyekuwa mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu siasa imekwisha, na sasa timu yetu ni timu kubwa, inaitwa timu ya mapana na marefu, broad based administration. Tuko pale sisi zote, tuko pale na Joho na Mung'aro na Amina Mnyazi na viongozi wote waliokuwa mirengo tofauti, ili nchi yetu iwe na umoja, ili tupate maendeleo ya haraka. So as the president has said, we are working to revive the fishing industry to make sure there is more income for fisher folk. We are reviving agriculture to make sure there is better food production. We are creating jobs for our young people in the country, out of the country, through the ICT digital jobs. Anywhere we can find a job, we will create a job for the people of Kenya. And finally, we need to stand united as a country. Elections come once every 5 years. In between elections, we have a moment and time to unite and build our country. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi kuongea sana, mdosi ameshaongea. Nitawauliza wale viongozi wengine wasalamiane. Wacha nianze na Waziri Joho, waziri wa Mining and Blue Economy, aseme jambo. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kilifi oye! Kilifi mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Tusalimiane kule nyuma kwa mkono. Very good. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kwanza nitoe shukrani na ni confirm kwamba haya mikakati ambayo yamewekwa hapa tutayashughulikia kikamilifu, kiharaka, kiupesi ili watu wetu wapate nini? Ajira. Mheshimiwa Rais amezungumza mambo ya landing site. Pale Kilifi tunajenga landing site ya kisasa. Na mimi nataka niwaeleze landing site ni nini. Landing site niko mahali ya kuleta boti yako. Landing site iko mahali ya kufunga boti yako iwe salama. Landing site iko mahali pa kukaa pa jamii. Landing site iko na utengezaji uwezo wa kutengeza barafu, na landing site iko na uwezo wa kutengeneza samaki ambaye ataingia kwa soko. Tumekubaliana mpaka hapo? Mheshimiwa Rais pia amesahau kusema hapa Malindi tunaweka soko la kisasa la samaki kwa Amina Mnyazi hapa. Na hii ni mwanzo tu. Hii ni nini? Ni mwanzo. Baadaye tutaleta kila mahali katika constituency ya Pwani ambayo haina bidhaa tutawapatia. Na kwangu mimi hiyo ndio usawa. Tumeelewana? Tunaanza na usawa wa maendeleo, baadaye tutatafuta usawa wa kisiasa. Ama sivyo? Mimi nasema hivi, hii Pwani nikipima kule mbele, nikiangalia mbali, tukifanya kazi na William Ruto leo, tumuunge mkono leo, tumshikililie afanyie kazi wa Kenya, hata yeye kesho atatuangalia na huruma. Si namna hiyo? Si tujipange kama wapwani? Nyinyi hamtaki siku moja kutoa rais hapa? Hamtaki?
Sasa njia ni kuunganisha wa Kenya, na Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha nini mwelekeo. Tukubaliane kwamba tutakwenda hiyo njia, si ndio? Tuko na Ruto bumper to bumper. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, tuko na nani? Tuko na nani? Mungu awabariki.
Asante Waziri Mvurya, dakika moja, alafu niite waheshimiwa na pia Waziri Mutua. 1 minute, 1 minute.
Kilifi hoye! Malindi hoye! Na Sabaki hoye! Basi Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wako na viongozi, tukiwa na ndugu yetu Speaker Amason Jeffah Kingi, mimi kwanza nataka kupongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ziara hii ya wiki hii ni ziara ambayo imejaa faida kwa wapwani, haswa kwa mambo ya uchumi na mambo ya ardhi. Na mimi nataka kuhakikishia wananchi wote kwamba tumekubaliana na rais wetu tuhakikishe yale mashamba yenye utata, yale mashamba yaliyonyakuliwa tuweze kuyatambua na wananchi waweze kupatiwa title deed. Jambo la mwisho, nataka tena kusema kwamba Mheshimiwa Rais amefanya juhudi nzuri ya kuhakikisha anaunganisha Wakenya. Hivi tulivyo hapa leo, Mheshimiwa Rais amehakikisha viongozi wote pasipo na mirengo ya kisiasa, pasipo na migawanyiko ya kabila, amehakikisha tuko kitu kimoja, tuko Team Kenya. Kwa hivyo mimi nawauliza wananchi, wakati rais anaendelea na juhudi ya kuunganisha, tumuunge mkono ili nchi yetu iweze kuwa na uthabiti wa maendeleo na uthabiti wa kiuchumi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Waziri Alfred Mutua, alafu niite speaker. Pole, nilisahau tuko na speaker wetu hapa. Waziri Alfred.
Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Naibu wa Rais, mimi mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba tulipata watu walikuja hapa kuwatafutia watu kazi ya kwenda Dubai wa kuendesha bodaboda, na wengine wakaandikwa 600 lakini hawakupata fedha za kuweza kulipa ndio waweze kupata tikiti ya kwenda. Hiyo tumeweza kutatua, na hivi sasa tukishirikiana na Bunge la Kenya na Uwezo Fund na Youth Fund. Kwa hivyo tutarudi hapa tena tuweze kuajiri watu tukishirikiana na Mung'aro hapa, Mheshimiwa Governor, ndio watu mjipange muweze kupata kazi kule majuu kule ng'ambo. Jambo la pili ni kwamba nilipokuwa waziri wa utalii tulikuja hapa Kongomano tukakubaliana ya kwamba tutaweka mataa hapa, serikali ya William Ruto itaweka mataa Malindi, hii barabara ya kwenda upande wa Gongoni kwenda kule Kasurina kutoka airport ya Sola, ndio watu waishi vizuri usiku na mchana, ilete watalii na vijana wa bodaboda waache kanyago kanyago ovyo ovyo na magari. Kwa hivyo ni mpango ambao tumeongea na rais tayari na amesema atapanga na utaweza kuendelea kwa sababu ilikuwa ni ahadi ambayo tumepatia watu. Mwisho kabisa ni kusema ya kwamba sisi katika nchi yetu ya Kenya, mimi nilikuwa msemaji wa serikali, lazima watu wafahamu ya kwamba kuna wakati wa maendeleo na wakati wa siasa. Sasa ni wakati wa maendeleo. Kuna watu wengine wanapigwa na butwaa akisikia William Ruto akitangaza ile miradi na mipango ambayo amefanya, wanachanganyikiwa kwa sababu hao wenyewe hawawezi, wanafikiri ni sinema. Lakini tunataka kusema ya kwamba sisi katika serikali ya Kenya Kwanza, William Ruto, Kithure Kindiki, mawaziri, serikali yake iko na mpango wa kuinua hali ya maisha ya wananchi. Maendeleo sasa, siasa baadaye. Wenye wivu wameze wembe. Barikiwa.
Spika wetu wa bunge la Seneti ambaye ni former governor hapa, Mheshimiwa Kingi Amason Jeffah. Wapi nduru ya spika?
Kwa sababu ya wakati, Rais, nitazungumzia swala moja peke yake, lakini mwanzo ni kupeana shukrani zetu za dhati kwa mradi huu ambao umetuletea. Mheshimiwa, wengi wataona kama mradi wa stima peke yake, lakini kupitia mradi huu utaleta mengi, hususan katika kuzalisha nafasi za kazi kwa vijana wetu.
Hakuna viwanda vinaweza kuja sehemu hii pasipokuwa na umeme wa kutosha. Wawekezaji wengi wakiuliza, je, kuna umeme wa kutosha? Na ikiwa jibu ni la hasha, wanafunga virago, wanarudi na viwanda vyao. Kwa hivyo Rais, kupitia mradi kama huu tunajua wazi kwamba safari ya kuleta viwanda sehemu hii na safari ya kuzalisha ajira kwa niaba ya vijana wetu itaanza. La pili na la mwisho, Rais, umefanya jambo ambalo halijafanyika na rais yoyote tangu Kenya iumbwe. Swala la ardhi lilikuwa donda sugu katika sehemu hii. Kila rais anayekuja anatuahidi kwamba swala la ardhi atalitatua, lakini anapoingia mamlakani hakuna chochote kinafanyika. Imekuwa hadithi za Bunuwasi, hadithi za Liflela Ulela, hakuna chochote kinafanyika. Lakini ulipoingia kama rais, ulisema kwamba swala la ardhi mkoani Pwani, kunyeshe mvua, kuwake jua, lazima tulizike katika kaburi la sahau. Na ulikaa na sisi kama viongozi ukasema kwamba nataka nyinyi kama viongozi mkae chini muniambie ni mashamba aina gani ambao wananchi wanahangaishwa nayo, na ile mashamba mkinipatia, tutaanza na safari ya kununua yale mashamba kutokana kuyatoa katika ile milki ya wale ambao wana milki na kuhangaisha wakazi wa Pwani, na yale mashamba yatagawiwa wa Pwani halisi wa hapa hapa nyumbani, kuanzia hii ADC hapa Sabaki. Mimi nataka nikuambie Rais, kazi hilo ulinipatia mimi Mheshimiwa Hassan Joho na Waziri Mvurya. Nataka nikuarifu Rais kwamba Disemba iliyopita tulikuwa na mkutano hapa Ocean Beach, hapa hapa Malindi. Tulileta governors wote wakiongozwa na gavana wenu wakazi wa Kilifi, na kila gavana akaorodhesha yale mashamba ambayo wananchi wake wanahangaishwa. Nataka nikwambie Rais hivi leo kwamba ile orodha mwa wizara yako ya ardhi kule Nairobi. Kwa hivyo sisi kama viongozi, ile kazi uliyotupatia tumeitekeleza kikamilifu. Sasa iko mikononi mwa wizara ya ardhi, na bila shaka manake tukiangalia katika bajeti hii ya mwaka huu kuna pesa ambazo umetenga kuanza safari kununua mashamba. Tunataka, kwa sababu tumeleta orodha ile, tuanze mara moja, kama vile wewe mwenyewe ulisema unataka safari hii uikimbie kwa kasi. Mwisho kabisa Rais, mwisho kabisa Rais, mwaka 2022 hii pwani ilifunga milango kwako, na kila mpwani viongozi wengi wa pwani, kila mtu alitoa bunduki lake na silaha kusema kwamba usiingie pwani. Wa kwanza alikuwa ndugu yangu Mhenga Hassan Joho, wa pili gavana wangu wa Kilifi, na wengine wabunge wengi. Lakini ulipoapishwa kama rais ulisema kwamba wewe hubagui. Pale ulitoa kura nyingi, pale ambao hukupata kabisa, upeleka maendeleo sawa, mapana na marefu ya Kenya bila kubagua yoyote. Mwenyezi Mungu Rais akupatie baraka. Nataka nikwambie nikiangalia mbele hivi kisiasa, naona bunduki la Mheshimiwa Joho ameliweka chini. Naona bunduki la gavana wenyu wa Kilifi ameliweka chini. Naona bunduki la Amina Mnyazi alotumia kumpiga Mheshimiwa Ruto ameliweka chini. Mheshimiwa Rais, una bahati kubwa kwa sababu mwaka 2027 zile zana za vita zilizotumika kukupora mawe sasa zimeweka katika gala, tumezifungia. Unakaribishwa pwani na utaona maajabu mwaka wa 2007. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante. Naomba tuwe wafupi kwa sababu rais ameshaongea. Taja tu mawili matatu tumalize kwa sababu rais ameshaongea. Naomba vijana tutulie. Naomba tutulie, waliobaki tuwe wafupi. Wacha niite mbunge wa Malindi, Mheshimiwa Amina Mnyazi.
Malindi hoye! Sabaki hoye! Ni raha masiraha, ni raha masiraha. Mimi nataka nishukuru sana kufika kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na mawaziri wote wenye ambao mmefika hapa. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President, leo hii mimi nimevaa kofia mbili. Mimi ni mbunge wa Malindi na mimi ni mbunge wa Magarini mpaka pale ambapo patapatikaniwa mbunge wa Magarini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nianze na kule kwangu Malindi. Mheshimiwa Deputy President, ulipokuwa waziri wa Interior, nilikupigia simu nyingi sana na tukazungumza sana kuhusu masuala ya usalama ndani ya Malindi constituency. Usalama umezoroteka. Kuna watu, Mheshimiwa Deputy President na Rais, wanaitwa mawoza. Mawoza ambao wanasumbua watu usiku na mchana. Na Mheshimiwa Rais, ili tuweze kutatua shida kama hizo, niliweza kukuomba magari ya mapolisi. Pale Malindi tuko na police post 8, lakini jambo la kushangaza na la kusikitisha, tuna gari moja peke yake ambalo linatumiwa na mapolisi. Kwa hivyo hawa mapolisi tusipowasaidia na usafiri, hali ya usalama isitazidi kuwa mbaya. Tunaomba mapolisi wetu, zile gari ambazo mnakwenda kupurchase, mtuweze kutuwekea magari 8 ndani ya Malindi constituency. Lengine, Mheshimiwa Rais, nafikiria waziri hapa Alfred Mutua amelitaja. Alipokuwa yeye ni waziri wa tourism, alikuja huku Malindi akaweka mkutano na tukamwambia watalii hawawezi kufika mahali ambapo hakuna mataa. Ndivyo ama sivyo? Na hata sisi kama watu wa Malindi tuko na haki ya kuweza kuwekwa stima barabarani mwetu. Na uliweka wewe, najua proposal. Sasa sijui vilikwendaje kwendaje mpaka leo zile taa bado hazijawekwa ndani ya Malindi yetu. Na waomba kwa heshima kwamba ile proposal yenye ambayo tulikuwa tuko nayo tuweze kuirudisha. Mimi nataka pale Malindi ukiingia Msabaha, ukienda mpaka Marine Park, tukienda mpaka Mambrui, tuone mataa yameng'ara Malindi na Magarini kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya utalii ya watu wetu hapa ndani ya Malindi na Magarini. La mwisho kuhusu Malindi ni kuhusu masuala ya airport. Nyinyi wenyewe mnajua mambo ya airport tumeyaomba kwa muda mrefu, na hivi sasa tunaomba chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, let this dream come true. Masuala ya airport tumekuwa tukiyaimba kwa muda mrefu, na najua Mheshimiwa Rais, you are on top of matters. Ni juzi tu tulipoteza watu wetu watatu pale Malindi Airport, na hatutaki kuona jambo kama lile likirudia tena. Mheshimiwa Rais, nakuomba one of your legacy projects ndani ya Kilifi County tufanyie swala la Malindi International Airport. Nikitoka kule Mheshimiwa Rais nije hapa Magarini, na nafikiria ya Magarini amekuwa mwerevu, ameyataja taja Mheshimiwa Rais. Mumemsikia? Si mumemsikia? Mheshimiwa Rais, watu wa Magarini wanasema hii barabara imeundwa iko sawasawa, lakini haina bumps. Kwa hivyo vijana wengi wanateseka, wanapata accident kwa sababu ya hali ya hii barabara ilivyo. Kwa hivyo watu wa Magarini wanaomba bumps ziweze kuwekwa. Kuna ile kampuni ya Crystalline Salt, Mheshimiwa Rais, ambao tayari umeigusia, na hawa wananchi walikuwa wamenituma tuiseme, na kwa sababu nimetumwa, mtumwa hauawi. Hawa watu wa Crystalline wamekuwa wakitatizwa na watu wa Warma, na hawa wananchi wa Magarini kile kitu ambacho wanakitegemea kitega uchumi ni ile chumvi yenye ambayo iko pale. Hii kampuni ikifungwa, hawa watu wangu hawa watakwenda kupata kazi wapi? Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, vile ambavyo umetuahidi, uweze kuingilia katikati, ile kampuni isifungwe na watu waweze kuendelea na maisha yao. La mwisho, kuna barabara ile ya Ngomeni. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara pia nayo tuliyazungumza na watu wa San Marco, wamefika, kontrakta akaja, na hivi sasa hatuoni kazi yoyote yenye ambayo inaendelea. Kwa hivyo kwa heshima, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba kwamba uweze kuzungumza na watu wa San Marco tena ili yule kontrakta aweze kurudishwa pale ili kazi iweze kusonga mbele. Na sisi tumesema hayo yote, lakini ni appreciate kule kwangu Malindi, Mheshimiwa Rais ananiletea mimi Huduma Center. Mheshimiwa Rais, kule kwangu kuna masoko mawili ambayo moja linaletwa pale Shela na lengine linapelekwa kule Ganda. Nimshukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Joho, kuna project yenye ambao tunafanyiwa pale Malindi Fisheries kwa kupitia serikali kuu. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais, kuna project ya 100 million ambayo iko pale Malindi National Marine Park ambayo ni ya marine research inafanyika pia ndani ya Malindi. Kwa hivyo kwa hayo machache, asanteni sana, na mjue ya kwamba tuko katika broad based government. Kwa hivyo saa hizi mtu akinichokoza tu, mimi mbio kwa rais nenda kumsema.
Mheshimiwa Women Rep, haraka haraka tafadhali.
Kilifi hoye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako mimi nitafanya summary tu tukushukuru kwa sababu ya kutuletea moto. Lile nitakalo kuomba ambao tumezungumza hapa na Mheshimiwa Spika Amason Jeffah Kingi, hii barabara lazima iwekwe lami mpaka ishikane na lami kule juu. CSR hii ifanywe na Kenya Power kwa heshima ya sub county hii. Sabaki hoye! Mambo ya mashamba, Mheshimiwa Rais, mimi nitafanya summary. Summary yangu iko hapa. Hapa kwa Ndomo kuna shamba M52. Kweli uongo? Wanataka haki yao, wanataka title deed. Kuna M52, M16, M13C kule baharini, kuna bwenyenye ataka kukuchukua. Kweli uongo? Tupate haki zetu tusipate? Malindi ADC, Mheshimiwa, kuweze kulimwa pale kwa ile shamba ya ADC. Kisa kimoja Mheshimiwa Rais ambacho cha kusikitisha, shamba lile na msitu, kuna mama mjamzito alibakwa kwa lile shamba. Tunakuomba upeane ruhusa kuweze kufyekwa pale shamba ile iwe clear na watu wa Sabaki wapate haki yao. La mwisho, Mheshimiwa Rais, uliahidi wanafunzi wa Ngomeni milioni 3. Wamenituma wale wa Ngomeni, ahadi yako utimize. Asante Mheshimiwa Rais, tukushukuru. Tutafanya kazi naye, hatutafanya. Huzire hupate hukose, kisha upate visho ndozo shozo. Karibu sana Mheshimiwa Rais Kilifi. Asante sana.
Tumalizie, nasikia kuna MCA wetu wa hapa. MCA, 1 minute. MCA wa area ni mama.
Kilifi hoye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana siku hii ya leo kwa kutukumbuka. Tunashukuru kwa kutuletea hii power station hapa. Kitu ambacho tunaomba kabla haijaanza kutambaa mahali kwengine, sisi tutosheke na moto hapa Sabaki. Kitu chengine Mheshimiwa Rais ni kuhusu mambo ya mashamba. Unajua sisi kama MCAs, sisi ndio tuko ground. Sisi ndio tunajua shida zote za wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, hii ADC tunakuomba kwa sababu ilifanyiwa tayari petition, tunakuomba Mheshimiwa Rais tupatie angalau 40% ya hii shamba. Wale mascotters wote ambao wako hawana mahali pa kuishi, at least wapate mahali pa kukaa. Hiyo sehemu nyingine, Mheshimiwa Rais, Chukua hiyo sehemu ambayo itakuwa imebaki, eka affordable house, eka na vitu za serikali pia hapo ndani, ili ziweze kusaidia vijana wetu wa Sabaki. Kitu chengine Mheshimiwa Rais, sisi ni mascotters huku, tunaomba hizo title deed. Tunaomba hizo title deed. Niko na mengi ya kuongea, lakini hapa Mheshimiwa Rais, niko na memorandum yangu imebeba kila kitu, nitakuachia usome uelewe vizuri.
Hey! Yaani sasa kumbe hawa watu wametusumbua sana, wamepangwa na mama huyu eh? Eh? Lakini si huyu mama amejipanga? Huyu MCA si amejipanga? Basi huyu ni kiongozi ambaye anajua mambo ya kupanga ground. Kwa hivyo yale mambo yote mmeyasema hapa, mimi nataka niseme asante sana watu wa hapa Magarini, watu wa Sabaki, mimi nawashukuru sana, na nimekubali ya kwamba hii stima ianze na hapa Sabaki na ianze na hapa Magarini. Maneno ya ardhi nimeyasikia kwa makini, mambo yale mengine yote nitayashughulikia. Nimesikia Amina Mnyazi amesema hii barabara mnataka iwekwe bumps. Ah, kweli nyinyi ni wasumbufu bwana. Barabara haijajengwa, barabara mbaya yatengeneza. Barabara imetengenezwa, hapana, inakimbia sana, weka bumps bwana. Eh? Sasa na sasa mnajua lazima kwanza tumalize hii barabara kwa sababu tulijenga ikakwama mahali inaitwa Sosoni kule. Nataka niisukume ifike mpaka Baricho pale kwa daraja. Nikishakamilisha hapo basi nitakuja kuwawekea hizi bumps, si ndio? Eh? Na ile mambo ingine yote mmesema ni sawa sawa sawa. So otherwise mimi nataka niseme asante sana, shukurani sana kwa kutukaribisha hapa Malindi. Mimi najua hapa kwa mapenzi ya Mungu tutachagua mbunge mpya, sio? Na tuko na wanaume wanasukumana hapa, si ndio? Tuko na huyu Stanley ako area, atatafuta hiyo kiti. Tuko na Michael ako area, pengine akatafuta hiyo kiti. Tuko na nani mwingine? Kalama ako area, atapambana na wao. Lakini si mafundi wa kuchaguana ni nyinyi, na nyinyi mnajua kupanga mambo. Bas hawa wote tutapangana na wao, ni wetu, kwa sababu sasa mambo ni broad based, sawa sawa. Bas, asanteni sana, tunawapenda sana. Mungu awabariki na awajalie. Thank you very much. God bless you. We love you, the great people of Malindi. Thank you.